Katika kanisa, maanake unapokuwa katika roho, maanake Bwana atakuwa anakujia. Mungu akamwijia Hezekia katika roho, anamwambia, akampeleka katika bonde lililokuwa limejaa mauti, lililokuwa limejaa mifupa mikavu, akamtokea akamwambia, unaona nini mbele yako? Maanake Ezekieli akaona alichokuwa kikiona, maana kilikuwa katika mfumo wa kiroho. Maanake Bwana anakutokea katika majira haya, yawezekana nakusemesha na kuambia, mtu wa Mungu, unaona nini mbele yako? Unashindwa kusema unachoona, maana unachoona mbele ndicho kiseme. Kama unaona mauti mbele, ukisema unachokiona. Kama unaona ukame wa kiroho wa kuomba, unaishiwa nguvu ya kuomba, ndicho inatakiwa ukiseme. Umwambie Bwana, ninaona kushindwa, ninaona kurudi nyuma kiroho, ninaona roho ya uongo inanivamia, naona roho ya zinaa inanivamia. Ndipo Bwana atakapokupa mamlaka. Tunarudi katika kitabu cha Luka 10 ule mstari wa 16 wa 19, nimewapa mamlaka ndani yenu ya kukanyaga nyoka na nge, na yale mamlaka yako katika jina la Yesu. Anasema kitabu cha Wafilipi sura 2 kuanzia mstari wake wa 5, anasema na alipoonekana na umbo kama mwanadamu, na alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alikuwa mtii, akanyenyekea hata mauti, akanyenyekea hata mauti. Baada ya kunyenyekea hata mauti, neno la Bwana linanena, inasema, sauti inatokea inasema kwamba naye alimuadhimisha, alimkirimia jina kuu mno, alimuadhimisha jina kuu mno, na jina lipitalo majina yote. Akasogea mstari wa 6 kwamba na kwa jina hilo kila goti lipigwe, na kwa jina hilo kila goti litapigwa, na kwa jina hilo kila goti litapigwa. Inawezekana ni goti la dhambi, inawezekana ni goti la mauti, inawezekana ni goti la uovu. Anasema kila goti litapigwa litajapo lile jina la Yesu, litajapo lilo jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu ndio lote ya yote. Katika kuomba tunatumia jina la Yesu, katika kusaidiwa kutoka kwenye dhambi tunalitumia jina la Yesu. Viwete wanaponywa kupitia jina la Yesu, vipofu wanapata kupona kwa jina la Yesu. Injili ya toba, injili yenye uzima inahubiriwa kupitia jina la Yesu. Waliokuwa wamekataliwa wanapata kibali kupitia jina la Yesu. Waliokuwa wana magonjwa ndani yao, waliokuwa wawezi kuomba ndani yao, linatumika jina la Yesu kuwaokoa, wanapata tena kutembea. Riapasa karamandere mosea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba hicho neema ndani yetu, tunaomba Yesu tembea ndani yetu tena, hatuwezi pasipo neno lako. Tunaomba ile nguvu ya damu ya Yesu. Neno lako inasema ya kwamba nitakapoondoka, kitabu cha Yohana ile sura ya 13 ule mstari wa 16, ile sura ya 16 Yohana ule mstari wa 13 anasema ya kwamba atakapokuja yule Roho, atakapokuja yule Roho, maana yake Roho Mtakatifu ndio injini, maana yake Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutusaidia. Maana yake unapokuwa huwezi kuomba, imefika mahali giza nene, unakuta mahali vita imekuwa nene juu yako, vita inakuwa kubwa katika wokovu. Anasema kwamba yule Roho anatusaidia kuomba ipasavyo. Utajikuta mtu anaomba, inawezekana mtu hatajua anachokiomba, maana yake Roho ndiye anayemsaidia. Roho anamwombea nguvu ndani yake, anamwombea nguvu ndani yake. Akasema mtakeni sana Roho wa Mungu, na yule Roho ndiye atakayetusaidia. Maandiko anasema kwamba atatuongoza katika kweli, atatutia katika kweli yote. Anasema hata mlioyasahau, aliyoyasahau ambao Bwana aliagiza kutoka mwanzo, anasema yule Roho atawakumbusha kuyasema, atawakumbusha kuyasema, atawakumbusha kusimamia, atawakumbusha jinsi ya kuhubiri. Anasema mtakapokuwa mmefungamanishwa na Roho Mtakatifu, anasema palipo na Roho wa Mungu hapo ndipo penye uzima, palipo na Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Maanake panapokuwepo na Roho wa Mungu, mahala ambapo panapo nguvu ya maombi, panapo nguvu ya kukesha, panapo nguvu ya kusaidiwa, panapo nguvu ya kutembea, anasema ya kwamba atawaongoza katika kweli yote. Maanake kweli ndiyo Kristo. Ukisoma neno lake anasema kwamba mimi ndio, kitabu cha Yohana ile sura ya 6 kwanza mstari wake wa 40 anazungumza, anasema kwamba mimi ndio chakula kishukacho kutoka mbinguni, mimi ndio chakula kishukacho toka mbinguni, mimi ndio chakula kishukacho toka. Chakula huyo ni Kristo. Riposekendelelaya. Maanake tunapokila hicho chakula, maanake hiyo ndio, yeye ndio meza ya Bwana, yeye maanake ndio mkate uzima. Tutakapodumu sana katika yeye, anasema kwamba mtaishi milele, anasema kwamba mtakuwa na uhai ndani yetu, mtakuwa na uzima ndani ya mioyo yenu, mtakuwa na mafundisho yenye uzima, mtakuwa mnatembea katika hali ya utauwa kama ilivyokuwa kwa kina Yohana walipokuwa wakipasa sauti zao nyikani, wakisema kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, wakisema sauti ya mtu aliye Nyikani. Na hii sauti ilikuwa ikisemaje? Ikisema, yanyosheni mapito ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana. Akasema yuaja, yuaja, akasema kwamba yuaja, mimi sistahili hata kufungua viatu vyake, manake yeye ndiyo yote katika yote. Huyu ndiye atakayekuja kuwabatiza kwa moto, atakuwa akiwabatiza kwa Roho na kwa moto. Manake Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, manake wewe umeshakwisha kuwa mshindi, umeshakwisha kuwa mtu mwenye nguvu, umeshakwisha kuwa mtu mwenye mamlaka ulimwengu wa roho, una nguvu ya kuhakikisha wengine wanageuka. Umeshafanyika kuwa mtu wa kuvua watu, kuwarejesha katika kweli. Umeshakwisha kuwa mtu wa mafunuo, umeshakwisha kupa mtu wa kupewa nguvu ya kutembea katika kweli. Maanake Roho Mtakatifu anatutakasa, Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu ya kutufundisha, kutuongoza, ya kutuambia kwamba hapo usiende, ya kutuambia kwa hapa kwenda, ya kutuambia kwamba tembea katika usahihi. Ndirimasikilila yandala mausika riapashakarandalamusi. Sante Roho Mtakatifu, Mungu wa kweli, umejaa neema ndani yake, umejaa uwezo ndani yake, umejaa mamlaka ndani yake. Tunayo majina ya kuwa hai, tunayo majina ya kuwa hai. Naomba kutia maombi haya Yesu Kristo, imarisha matendo yetu ambayo yaliyokuwa karibia kwenda kwenye kufa. Imarisha matendo ya ujana wetu, imarisha matendo yetu katika wokovu Bwana, ili tupate nguvu ya kukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru katika mfungo huo Bwana, julikana na nguvu yako, julikana na nguvu yako e Bwana. Tunahitaji ukombozi Bwana wa kanisa, tunahitaji ukombozi katika wazee wa kanisa, tunahitaji ukombozi kwa wazee wa kanisa, tunahitaji ukombozi kwa mitume na manabii, tunahitaji ukombozi kwa waumini wa nyakati za mwisho. E Bwana, ninaomba neema Yesu Kristo, naomba uzima ndani ya walio dhaifu wa miili, waliokuwa wagonjwa katika miili yao. E Bwana, naomba ukajulikane tena. Nasimama kama kuhani wa siku ya leo, kama ilivyokuwa kwa kina Zakaria, walikuwa wakiomba ndani yao, watu walipata kusaidika, watu walipata uzima ndani yao, kama ilivyokuwa kwa kina Zakaria, walisimama katika zamu zao wakaomba juu ya watu wakasaidika. Nami nasimama kama kuhani wa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako itembee kwa waliogonjwa, neema yako itembee kwa waliofungwa katika ulimwengu wa roho. Yule roho wa kiungu atende kazi, yule roho wa kiungu atende kazi katika njia za kila mmoja, katika njia za kila mmoja. Yule roho wa kumcha Bwana, ile nguvu ya mfungo wa siku 30 ambapo leo ni siku ya 21. Naomba Mungu kajizuishe ndani yetu. Unasema, je, si saumu niliyochagua mimi kuwafungua walio na vifungo vya uovu, kuwafungua walio vifungo vya uovu? Naomba ile nguvu yako e Bwana ikatende kazi juu yetu. Kitabu cha Isaya sura 10:27 neno lako inasema kwamba imekuwa leo, imekuwa itakuwa mtu ambaye ana mzigo mzito katika mabega yake. Anasema neno la Bwana anasema kwamba hiyo mizigo Yesu Kristo atamtua, hata kama alikuwa na nila, alikuwa na roho za uharibifu, alikuwa na roho za mauti. Neno la Bwana anasema kwamba na zile nila zitaharibiwa kwa kutiwa mafuta, na mafuta yenyewe ndiyo roho huyu mwenye nguvu na uwezo anayeweka watu huru zaidi katika maisha yao. Akazungumza kwa neno lake kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wake wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema kwamba atawatua, anasema kwamba nila yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Maana ya kumwendea Bwana ni kwa njia ya maombi, maana ya kusikiliza sauti yake ni kumwendea. Maana yake kwa njia ya maombi ukisema kwamba ninachokiona Bwana ndicho hichi, naomba unisaidie sasa kuvuka, naomba nione nuru mbele yangu, naomba nione nuru mbele yangu, kwa sababu anasema kwamba yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Anajitambulisha kuwa yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Manake nuru inapoingia ndani yetu tunakuwa na uzima ndani yetu, tunakuwa kuna pambazuka ndani ya matendo yetu. Pale kama ulikuwa umesimamishwa katika giza, umekamatwa ukaenda ukasimamishwa katika giza nene, ukasimamishwa katika giza uoni mbele. Sasa Roho wa Mungu anapoingia, anaagiza jeshi la malaika linaenda kukutoa mahali pale, anatuma jeshi la malaika, kitengo cha uhamisho, unahamisho unaletwa katika nuru ya wokovu. Anasema kwamba neno la unabii tunapolitazama kitabu cha Petro wa pili ile sura ya kwanza 19, ananena, anazungumza kwa habari, tunalelo jina, tuna lile neno ambalo tunapolitazama sawasawa na njia za kweli, tunapolitazama sawasawa na kweli, tunapolitazama sawasawa na mioyo ya toba, tunapolitazama sawasawa na mioyo ya haki, tunapolitazama sawasawa na amri ya Kristo, tunapolitazama sawasawa na matendo ya kimbingu, anasema twafanya vyema mpaka kutakapopambazuka, twafanya vyema mpaka tutakapoona nuru, twafanya vyema mpaka tutakapoona nuru, twafanya Vema mpaka tutakapoona uzima umeingia ndani yetu, mpaka tutakapoona uzima umeingia ndani yetu. Manake katika kuomba panapo uhamsho, katika kuomba panapo ufufuo, tunaona nguvu katika kuomba panapo kuongezewa umri, panapo kuongezewa nguvu ya kusimama, panapo kuongezewa nguvu katika kazi uliyo nayo. Anasema neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya ile sura 35 mstari wa 4 kwamba akasogea mtu mmoja, habari ya mtu mmoja aitwaye Hezekia. Maanake aliposhuka mbele za Bwana na kuanza kuomba, tunaona nguvu inainuka ndani yake, tunaona uhamsho unaingia ndani yake, tunaona anaanza kurudishiwa maisha yake, tunaona anaanza kurudishiwa maisha yake. Siku moja nikasema madumadu maanake ni roho ya dhambi. Maanake unapoingia kwenye dhambi, maisha yako yanaanza kukaushwa, maisha yako yanaanza kukaushwa, maembe uliyokuwa nayo matunda ndani yako yanaanza kukosa nguvu, yanaanza kukosa ladha ndani yake. Inawezekana ulikuwa na nguvu ya kushawishi watu wanageuka kwa Kristo. Manake madumadu nzike zinapokuwa zimeingia, shetani ambapo anapokuwa ameingia unakosa nguvu tena, hicho kibali kinaondolewa, ile neema, manake mauti inaanza kuingia ndani ya mtu polepole. Lakini neno la Bwana linasema kwamba Hezekia akageukia ukutani akaanza kumlilia Bwana. Maana yake kugeuka ukutani ni kupata nguvu, mwongozo wa Roho, kuingia maombi ya kila muda, kuingia maombi ya kila muda, ambapo utakuwa ukilitia jina la Yesu Kristo, ukimwambia rejesha tena maisha yangu, nipe mwanzo mpya tena. Anachokizungumza tu anasema kwamba simama katikati ya njia kuu, ukaulize mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema. Na tunauliza kupitia jina lake Yesu Kristo kwa njia ya kuomba. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Uwe mwenye kukesha katika kuomba, uwe mwenye kukesha katika kuomba, maanake kuna roho ndani yake. Ukitaka kuamini ni roho katika kutamka, kuna roho katika kuomba. Kitabu cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wake wa 50 wa 60 na ngapi na 62, anazungumza kwa habari neno roho alivyo na nguvu, anazungumza kwa habari ya maneno yalivyo na nguvu ndani yake. Anasema kwamba mwili haufai kitu, bali roho ndiyo itiaye uzima. Maneno anaambia ni kweli tena ni uzima. Ukisoma hapo mbele kabla ya kushuka, anaeleza alikuwa anaeleza maneno gani? Maana yake utakutana na jina na neno nasema kwamba amini amini nawaambia, mtakapoamini tu mna uwezo wa kuambia mkuyu huu ng'oka mali hapa ukatupwe sehemu nyingine. Akasema amini amini nawaambia, amini amini nakwambia, kila atakapomwamini Kristo hatapotea kamwe, bali ana uzima ndani yake, bali ana uzima ndani yake. Ndipo alipokuwa akizungumza kwa habari ya uzima. Kwa hiyo tuna uzima katika kuongea kwetu, tuna uzima katika kuhubiri kwetu, tuna uzima katika kuomba kwetu, tunapata nguvu tena, tunaongezewa miaka ya kuishi, magonjwa yanakimbia ndani yetu kwa neno la Bwana. Hezekia akaendelea kulitia jina la Bwana, akaendelea kulitia jina la Bwana, na akawa ameambatanisha na imani ndani yake, akawa ameambatanisha na imani ndani yake. Anaona kushindwa, lakini kwa njia ya toba anapata ufufuo, anapata ukombozi, anapata kibali mbele za Bwana. Ndio maana kwamba tunaiendea Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, tunamwendea Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, tunamwendea Mungu mkuu kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Daudi. Anasema kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye kuhani mkuu aye ndiyo yote katika yote. Anasema tunalo jina moja pekee ambalo tumepewa wanadamu lipasalo kuokolewa. Maanake hapana jina lingine litakaloweza kutusaidia. Maana anasema kwamba hakuna jina lingine litakaloweza kumwokoa mwanadamu, bali ni jina la Kristo pekee. Maanake anasema kwamba alipaingia patakatifu, alipaingia patakatifu kwa ajili ya sisi zote, akatufufua, akatuokoa, akatuhamisha katika giza, akatuokoa, akatuhamisha katika giza kwa njia ya jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasimama na zile ahadi zake. Anasema, unasema imeandikwa Wakolosai 1:13, naye alituokoa akatuhamisha katika giza, akatutoa katika nguvu za giza ili tuweze kufanana naye, kwa sababu uhai wetu uko katika yeye, na sisi uhai wetu atakapofunuliwa.